Maulid Kitenge pamoja na Haji Manara leo ilikuwa ni siku ambayo wameweza kuingia katika vita ya maneno katika mitandao. Ngoja nikusomea ambacho ameandika Maulid Kitenge afu pamoja na Haji Manara. Ni kwamba aliyeanzisha vita hii alikuwa ni Maulid Kitenge. Alisema katika ukurasa wake wa Instagram kwamba nisikilizeni niwaambie, nina miaka 20 kwenye taaluma hii, siumbishwi na mtu yoyote sababu ya huruma kwenye jamii. Popote ninaposimama najivunia maisha na ufanisi kwenye kazi yangu. Siogopi wafitini wala simuhofii mtu katika hili na nitasimamia ukweli. Nataka nitoe elimu jambo moja. Kutoa habari ndiyo kazi yangu na hii nina uhakika nayo. Kuna kijana mmoja ana roho mbaya sana na anatamani watu wote duniani washuke wawe chini yake. Haiwezekani kwa mtu anayeitwa Maulid Kitenge, yani Maulid Kitenge haiwezekani yeye aweze kumnyenyekea huyo mtu. Akasema hii inatokana na kukosa taaluma ya msingi ya ufanyaji kazi, inapelekea kujipendekeza kwa kuwachanganyisha watu, yani huyo mtu anawachanganyisha watu. Kama unataka utajiri, muombe Mungu, sio kuwa ombaomba kwa matajiri na kusema watu vibaya. Fitina ina mwisho, mwisho wake mbaya. Kwangu mimi ni mtu asiyejielewa na nitaendelea kufanya kazi kulinda heshima yangu. Nasema tena, muda mwingi anatumia kuwasema watu na kutaka kuwahujumu na taasisi wanazofanyia kazi. Hili haliwezekani, kwani tupo tulipo, hatupo tulipo. Nasema tena, kujipendekeza kunawafanya watu wa aina hii kuwa na roho za woga pindi ukweli unapoongelewa. Yaani posti hii ya Maulid Kitenge imeweza kufikisha zaidi ya comment 6,015. Sasa baada ya kusema hivi alikuwa anamlenga mtu fulani. Sasa baada ya kusema hivi ni kwamba Haji Manara naye pia akaja kumjibu na akaweza kuposti picha akiwa sehemu fulani hivi na ametulia. Alafu pale chini akasema kwamba nilikuwa sitaki kuongelea mambo binafsi kozi ninayo hoja mahususi na hoja yangu tuache kutunga uongo dhidi ya Simba kwa kutumia redio ya watu. Ijibiwe hii hoja tu. Je, unasingiziwa? Nikileta mambo binafsi itabidi tuje na hoja kamili. Mimi na wewe unayewafitini hadi wenzio katika redio, nani ana roho mbaya? Kote ulikotoka umeacha majungu na kuzusha umama. Au ni waambie wa Tanzania kuhusu hirizi yako uliodondosha studio na ikakuondoa Radio 1? Unafanya kazi na wenzio ofisi moja, huongei nao kisa wamemuita Haji Wasafi. Bro, au niseme kuhusu Balgin Abdul? Hii ya utajiri naona ni hasadi zako. Wewe si tajiri yako yupo Marekani? Akaweka emoji ya fuvu. Mimi tajiri yangu Mungu bro. Please turejee katika hoja, achana na vioja. Nikija huko utahama Instagram. Very simple. Hoja ni hii, Simba imechokwa kuzushiwa na wewe kila siku, na nimekwambia kama una ubavu jaribu tena ili uone nguvu ya mai. Akirudi tena nistueni nije kufunga kazi kisha tugawane mbawa. Haya ndiyo maneno ya Haji Manara akiweza kuiandika katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa haya ni maneno ambayo ameandika Haji Manara akimjibu Maulid Kitenge. Na hapa hoja kubwa ni kwamba inasemekana kwamba kuna maneno ambayo yamezuka baina ya Haji Manara pamoja na Maulid Kitenge, na tunaona hapa wameweza kuvunjiana siri za ndani kuhusiana na mabosi zao, lakini pia fitina katika kazi. Na pia Haji Manara anasema kwamba Simba inashutumiwa vibaya sana na mwandishi huyu kutokana na kuitumia taaluma yake vibaya kwa ajili ya kuikashifu Simba, na amesema kwamba ifike mwisho kuongelea mambo binafsi na vitu kama hivyo. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.